Tuko tunasoma almatlabu thani, hukmu lkufri lakbari wa ahlihi fi lakhira, hukmu ya ukafiri mkubwa na wale watakaokuwa na ukafiri huo siku ya mwisho. Na dalili ambazo tumoemo ni dalili min alkitab ay min alqurani alkarim. Na hapa tulikuwa tumefikia kwenye aya hiyo ambayo Imamu almufassirin alimamu Tabari kwenye tafsiri ya aya hiyo katika surati Al-Baqara anasema Shekhi, kauli yake Mwenyezi Mungu, ulaika ashabun nar, hao ambao waliokufuru ni watu wa motoni. Maana yake nini? Shekhi anasema yani ahluha alladhina hum ahluha duna ghairahum, kwamba hao ni watu wa motoni, ndio watakuwa watu wa motoni kabisa, si wengine isipokuwa hao, na umo wataishi emo milele milele, kwa maana wala nihaya, yani wataipata adhabu ambayo haina mwisho. Maanake ni adhabu daim, adhabu ambayo itaendelea na itadumu. Ndugu zangu Waislamu, adhabu ya motoni, Mwenyezi Mungu atulinde Waislamu wote na moto wa Jahannam.
Amin.
Kwa wale watakaoingia motoni, Mungu atuepushe sisi na familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Adhabu ya motoni itakuwa tofauti. Kuna wale ambao wataipata adhabu kali kuliko wengine, kali kwa maana ya ukali kuliko mwingine, na hao ni wanafiki. Na wanafiki sio katika makafiri. Wanafiki ni wale ambao wanadai Uislamu uinje wao, lakini ndani ya nafsi zao ni makafiri. Hao Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba ndio watakuwa chini kabisa, yani mwisho kabisa wa shimo kule chini ambako kuna moto mkali. Allah amesema innal munafiqina fi darki asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa chini mwisho kabisa ya moto na kamwe hawatopata kitakacho waokoa. Kisha patakuwa adhabu pia ambayo tawagusi makafiri, ala ikhtilafi asnafihim, sawa na tofauti na ukafiri wao ulivyo, kama tulivyotaja, Mayahudi, Manaswara, Majusi, Abdatul Awthan, wale wanaoabudu masanamu na wengine washirikina mnaita nyinyi, na wao adhabu itakuwa ni khalidina fiha, milele, hakuna kupunguka. Kisha kutakuwa tabaka nyingine ya wale watakayoipata adhabu kwa muda atakaopangilia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yao, lakini adhabu hiyo kwao haitokuwa milele uhai wote. Mwenyezi Mungu ataenda anawatoa mmoja baada ya mwingine mpaka pale motoni hapatobakia isipokuwa makafiri peke yao, na hao ambao watatolewa ni wale ambao tunaita al-uswatu min almuslimin, wenye madhambi katika Waislamu ambao Allah hatowasamee, atawaadhibu, kisha itafikia wakati atawatoa na motoni hapatobaki isipokuwa makafiri. Na ndio maana tunapenda kuwaambia wanafunzi wetu kwamba watu wailinde sana tauhid, tukimaanisha kwamba watu waulinde sana Uislamu, wautendee haki Uislamu. Ukipata bahati ukafa huko Muislamu, hata kama utakuwa na madhambi, lakini duna shirki, madhambi yako hata kama yatakuwa ni makubwa aje, lakini yasiwemo shirki. Elewa vyema tu, itafikia wakati Mwenyezi Mungu atakutoa motoni kama atakavyokukadiria uingie katika moto wake. Ndio maana kuwa uko Muislamu ni neema. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na tumuombe asitufishe isipokuwa tuko Waislamu. Naam.
Waqala rahimahullah fi tafsiri ayatul Maida wal ayatu allati taliha min surati wa hiya qawluhu ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Naam. Naam. Naam, nadhani hawa hapa katika nchi yetu wamo wale ambao wanadai kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni watatu. Kifaransa mnasemaga la Trinite, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wanaita wao Roho Mtakatifu. Mungu amesema hapa hao wote wanao hiyo itikadi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wote wenye uko na hiyo itikadi ya uungu mtatu, wote hao ni Makafiri kwa hakika wamekufuru. Naam.
Fa'am bilwaidi dhakarahu kullu kafir.
Naam.
Ya'lam almukhatabuna bihadhihi alayat anna wa'ida Allahi qad shumila kila alfariqayn min bani Israil.
Naam. Naam. Waman kana
Waman kana min alkuffari ala mithli alladhi hum alayhi.
Naam, Sheikh amesema kwamba hiyo ni tayari ni ahadi, ni ahadi ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale wote wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ni hao watatu. Na mkumbuke kwamba katika sifa yake Allah, inna Allaha la yukhlifu wa'da, Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na ahadi aliyotoa. Kila alichoahidi Mwenyezi Mungu lazima akitimize, kila alichoahidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maadamu aliahidi kwamba makafiri sehemu yao nyeti wataishi ni wapi? Motoni. Basi hilo lieleweke kwamba hao, hiyo itakuwa ni adhabu yao, na hiyo haijakusudia tu Banu Israil, la, kila yoyote ambaye atakufa ni kafiri, haamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hata kama atakuwa sio katika wana wa Israeli. Naam.
Waqala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsiri ayatul bayyina, yukhbiru ta'ala an mali al-fujjar
Naam. An maali al-fujjar min ahli al-kitab Naam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya 6 Suratul Bayyina, vijana wengi tunaita lam yakun.
min ahli al-kitab wal mushrikin.
Allah anatueleza mafikio ya watu wachafu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara na washirikina na wale wote watakaoenda kinyume na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iko ndani ya Qur'ani na sheria yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambayo walikuja nayo mitume waliotangulia. Mwenyezi Mungu anaeleza annahum yawma alqiyamati fi nari jahannama khalidina fiha, kwamba hao wote waliokiuka sheria yake Allah siku ya Kiyama wataingia katika moto wa Jahannam pazito, khalidina fiha, na umo wataishi hemo milele. Yani li neno khalidina fiha maana yake ai
makithina la yahuluna anha wala yazulun.
Naam, kwamba wataishi hemo milele na hawatobadilishiwa wala hawatotolewa hemo. Ndugu zangu Waislamu, atakayeingia motoni katika makafiri hatotoka kamwe. Na motoni kama tulivyoambiwa na Qur'ani tukufu, ndani ya moto hakuna uhai wala hakuna kifo. Ndani ya moto hakuna uhai wala hakuna nini? Kifo. Kuna nini sasa? Hakuna uhai wala hakuna kifo. Kuna nini? Mnavyofikiria kuna nini sasa? Mzee anasema kuna adhabu. Ndio anasema ni kweli kuna adhabu, tukatae. La yamutu fiha wala, yani hawatopata uhai wala hawatokufa. Watakuwa mahali gani? Ndio maana msitafute kuchokesha uchawi wenu. Mnachokesha nini? Si mtawaona. Na sio lazima mpaka muingie. Hapana. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Naam. Mtawaona wale watakaoingia motoni, mtawaona.